Changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo kama sisi wanaume tunazokutana nazo. Changamoto mara nyingi wanawake wanakutana nazo zile za kupoteza hisia ya tendo la ndoa. Wanapoteza hisia ya tendo la ndoa, lakini pia wanapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa hii ni sehemu mbili tofauti, lakini ni sehemu moja inayofanana. Yaani sehemu mbili kwa sehemu mbili tofauti, lakini ni mambo ambayo yanayofanana. Unajua mwanamke unaweza ukawa unashiriki naye akakuonesha ushirikiano wote, yaani kila kitu ambacho kinachohitajika akakupatia, lakini huyu mwanamke hasikii test yoyote kutoka kushiriki. Hiyo ni moja. Pili, anawezekana akawa anakuonyesha ushirikiano wa kutosheleza na mlalamiko ama mungurumo wa kutosha ama mnunguniko wa kutosha, lakini kumbe huo mnunguniko ni wa maumivu. Hana starehe yote, ila anapata maumivu makali. Sasa kwa sababu yuko na wewe na anahitaji umalize haraka, asikuonyeshe kwamba anapata maumivu, anaonyesha dalili fulani ya kujisikia starehe, lakini kumbe sio starehe, bali anapata maumivu. Sasa hii yote anakutana nazo mwanamke. Sasa hawa wanawake huwa hawaongei, tofauti na sisi. Sisi pia inawezekana tunaweza tusiongee, lakini nguvu ikapotea, inakuwa inapotea, tunabaki na aibu hiyo. Lakini mwanamke hawezi kuonyesha hiyo aibu ama hawezi kuonyesha huo udhaifu, lakini anapata hayo maumivu, lakini pia hasikii hiyo starehe. Sasa kuna namna ambavyo tunaweza tukamtibu, ama kuna namna ambavyo anaweza akajitibu kwa kupitia mimea yetu ya asili. Wewe mwanamke ambaye inawezekana una kadhia hii ambayo ninayoizungumza, chukua kweme. Kweme ni jamii ya mimea ambayo mimea tiba ambayo wazee wetu walikuwa wanatumia kama sehemu ya kiungo. Sasa ili kweme kwenye kiungo linatumika kutumia kwenye mboga ama sehemu nyingine. Sasa kwenye upande wa tiba inatakiwa upate kweme na upate kokwa ya embe na upate kungumanga. Kweme, kungumanga, kokwa ya embe. Saga pamoja, na baada ya msago huo kukamilika, tumia kwenye uji mwepesi. Kweme, kokwa ya embe pamoja na kungumanga. Saga pamoja upate ule unga wake. Chukua kijiko kimoja kidogo cha mezani, weka kwenye nusu kikombe cha uji. Kunywa asubuhi na jioni. Wewe mwanamke, asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa wiki 6, yaani mwezi mmoja na nusu. Maumivu unayokutana nayo wakati wa kushiriki yataisha. Kupoteza hisia ya ndoa, yaani hisia ya tendo la ndoa nayo itaisha. Yaani kujisikia maumivu na kupoteza hisia nayo itaisha. Kwanza utafurahia ile ashki utaipata, utasikia starehe wakati wa kushiriki na maumivu yatatoweka. Kwa sababu maumivu inawezekana kuna shida kwenye upande wa kizazi. Maumivu unayapata inawezekana kuna shida kwenye uteute, inawezekana ukawa ni mkavu sana. Maumivu unayapata inawezekana ile elastic haikunjuki vizuri, haifunguki vizuri. Hiyo yote itarudi kwenye hali inayohitajika. Hii ni sehemu ya tiba kwa kupitia mimea yetu, haswa kwa upande wa kina mama. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto hizo ambazo nimeziongea, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema. Bye bye.